Habari mwana BigBongoTV, leo tutazungumzia mwendelezo wa simanzi ya kifo cha mrembo Ashlee Jenae aliyefariki akiwa likizoni huko Zanzibar. Taarifa mpya bwana zinasema kuwa mwili wake umeshafika salama nyumbani kwao New Jersey nchini Marekani, lakini badala ya faraja, familia imekutana na sintofahamu nyingine baada ya kugundua mali za binti yao ikiwemo pete ya uchumba hazionekani bwana. Baba wa Ashlee, Harry Robinson, amefunguka kuwa mwili uliwasili Ijumaa iliyopita, lakini cha kushtua ni kwamba hakuna mali yoyote iliyokuwepo kwenye sanduku la marehemu. Pete ile ya gharama ambayo alivalishwa na mchumba wake Joe siku chache tu kabla ya kifo chake haijulikani ilipo. Familia ina hofu kubwa kuwa huenda mali hizo zimechukuliwa au kupotea kwenye mazingira tatanishi, jambo linalozidisha machungu kwa ndugu wanaotafuta haki ya binti yao. Hadi sasa familia ya Ashlee haijaridhika na ripoti ya awali ya kifo chake. Wameamua kufanya upasuaji mwingine wa pili huko Marekani ili kubaini ukweli wa nini kilimfanya binti yao aache kupumua. Vilevile bado kuna vuta ni kuvute kuhusu picha za CCTV za hotelini Zanzibar ambapo familia inadai bado hazijaonekana. Je, kifo hiki kilikuwa ni ajali, kujitakia au kuna mkono wa mtu? Sakata hili bado ni bichi kabisa na linaumiza sana familia ya Ashlee. Je, unadhani ni sawa kwa mali za marehemu kubaki kama ushahidi bila familia kupewa taarifa rasmi? Dondosha komenti yako kupitia comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time. I'm out.